Washa.
Huyu nani huyu?
Ah, we.
Yes. Mkoani na wenyewe waendelee kuchoma. Ndio tushachoma tena, kata mawasiliano, mzizi wote kuisha.
Mungu wangu, Mungu wangu. Au kina mama sijajua ni wa mkoa gani, sijui wanaishi wapi. Yeah. Mimi nitahamia huko walipo hawa kina mama wanakoishi huko. Mimi nitakuja huko. Kana sisi basi mkoani kwetu sisi basi mambo sijui mambo sisi yakoje. Sisi yani kama wakina mama ulichokifanya hapo. Hey. Wamefanyaje? Wamechoma vitenge vyenye picha ya Mheshimiwa Rais. Tena vitenge vyenye vimenunuliwa ujue. Vimetengenezwa kwa gharama kubwa vitenge. Yule kijana Shadrack Yusuf Chaula yeye alichoma picha tu. Picha sija itakuwa ni kama alinunua mwenyewe sijui, lakini ni kama alinunua mwenyewe. Alichoma ile picha akafunguliwa kesi. Kwanza mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Homera, Mheshimiwa Juma Homera alisema atafutwe ndani ya masaa 24, na kweli jeshi la polisi walishughulika haraka sana. Yule kijana alipatikana kwa masaa ndani ya masaa 24 akawa amepatikana. Kesi ilienda haraka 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 sana, akahukumiwa na au faini. Baadaye watu wakajitolea wakatoa ile faini, wazalendo. Walipotoa ile faini, kijana akatoka, akaendelea na kazi zake huko kwao Tokela, tena ni barabarani. Unajua kwani walipomchukulia ni polini yule kijana? Ni barabarani, yani barabara ya lami kutoka, mimi nilikuwa sijapajua sana, nikajua labda ni polini polini labda. Siku napita nimetoka Mbeya naenda Tukuyu. Kumbe ni barabara mjini kabisa, ni lami barabara. Sidhani kama kulikuwa kuna watu muda ule. Wakamchukua yule kijana na wasiojulikana hao waliosema eti alikuwa na gari sijui nyeusi si nini. Haya, wakamchukua wakampoteza mpaka saizi hatujui. Baadaye baba yake anasema sijui walimwambia atoe sijui eti milioni 3 amwachie, sijui ikawaje huko huko. Sasa mi nasema wakina mama wenyewe wamechoma vitenge vyenye picha, ni vitenge vimegharamikiwa hivyo. Sasa sijui wenyewe huko kwao mkoa wa mkoa, yani sijui huko mkoa gani hawa kina mama vitenge vina picha ya mama, sijui. Haya, kama hiyo haitoshi, mimi niliimba wimbo. Wimbo mimi sikuona kama ulikuwa na shida, nisema tu Mbarikiwa amelalamika mtoto ameoa, lakini mmepuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa uendana na kesi, ni kwa sababu mnatuona nyani tu. He? We, nilikamatwa. Nilikamatwa. Tena mimi sikukamatwa na maskari wengine. Mimi nikamatwa na sio mwenyewe. Sio wetu sisi, sio wetu ni mchapa kazi. He. He. Sijui hao wakina mama si ni kuzusha taharuki, sijui ni kesi gani, sijui. Mimi sijasoma sana, sijui mambo ya sheria. Lakini nimejiuliza nisema ya. Hawa kina mama wangekuwa wa hapa kwetu. Wangekuwa wa hapa kwetu Mbeya. Yaani mpaka nimetamani sijui nihamie huko waliko hawa kina mama. Labda mimi nitakuwa na mimi sijui, nimejiuliza sana. Aya, naendelea kujiuliza. Hawa kina mama wangekuwa kwetu huku Mbeya. Sisi huku hakuna mchezo huku kwetu sisi. Wangechukuliwa hatua kali ya kisheria. Huyu alichoma tu picha. Alitafutwa ndani ya masaa 24 akawa amepatikana. 24 tu akawa amepatikana. Aya, akahukumiwa. Alipohukumiwa, wazalendo na watu wa Mungu na watu wenye utu na Mioyo mizuri wakachangia hela kiasi kile, wakamtoa gerezani. Ametoka, amekaa tu kidogo akajua yameisha. We, kijana hata alipotoka hakuongea chochote, hakuchoma hata picha. Mpaka Masanja alimuigizia akasema, mimi nitakuwa sichomi kuchoma picha. Mimi nitachoma mahindi tu, labda kuchoma nikichoma labda nichomage mahindi, kuchoma picha sichomi mimi. Mimi picha sichomi. Sichomi. Hadi Masanja alimuigizia hiyo kijana. Sasa watu wa Mungu, mimi nimejiuliza sana. Ha? Hakuongea chochote kijana tangu ametoka gerezani, hakuongea chochote. Mimi hata nilipotoka, nilipoachiliwa wakati nilivyokamatwa, nimeendelea kuongea ongea na nyimbo naendelea kutoa toa, ingaje sijui hatima yangu. Napokea muda mwingine maneno mtaani kuta wewe dada wewe, au unaweza ukatekwa wewe. Hata siku hiyo alivyokuja alivyokuwa amekuja kupekua huku nyumbani, kuna askari mmoja aliniambia unaweza ukatekwa wewe dada, unaweza ukatekwa ukapotezwa. Nikatekwa. Mimi niteka wapi? Niko kwenye mikono. Akasema wapi? Akasema si uko Central. Sikutilia maana kwamba wewe watu wanatekwa kwa polisi, kwani watu wanao nimekuja kusikia Sativa anasema oho. Mwingine anasema oh. Nikajiuliza Mungu wangu. Kwa mimi nilikuwa ndo ningepotea. Hamna shida. Kwa nini tu nikasema Mungu nisaidie basi, umeniruhusu tena umenipa nafasi hii. Najua kuhurumiwa mwovu hawezi kukuhurumia. Kama ana mpango wa kukupoteza hawezi kukuhurumia. Ni Mungu tu anakuwa hajaruhusu, lakini kukuhurumia mwovu tu mwenye roho. Kuna watu wamejiapiza yani wenyewe hawaoni shida yani Sativa anaposimulia mateso aliyopitia, anasema ni wale watu sijui ni watu, sijui ni mashetani, sijui ni yani hawana huruma yani hata kidogo. Kwa hiyo mimi najua kwamba kama wanakuwa hawajakupoteza, hawajakuteka, hawajakuua, hawajatokea baya lolote, ni Mungu anakuwa hajaruhusu. Yani mimi mfano Mungu anakuwa hajaruhusu, lakini Mungu akiruhusu ni siku yote tutasikia sifa imetokea hivi na hivi. Kwa hiyo natamani kwamba hata kama ikija kutokea sipo, nisijute nisiseme ah Mungu, yani roho yangu mimi nimetendea haki. Kama kuna mtu anasema nataka niwe malaya sana, niwe mzinzi sana, niwe mwizi sana, ili nikija Mungu akija kunichoma nichomage vya ukweli. Kwa mimi nasema Mungu nisaidie, nisaidie, natamani niwe mwema sana, nipinge uovu sana. Yaani nipinge uovu kwa sauti kubwa. Nipinge uovu, niwapinge waovu, niwakemee waovu. Hata kama alikuja kuniua, kunitesa, kuniteka na kunipoteza, Mungu akiwaruhusu, na mimi moyoni mwangu ninasema Mungu, kazi yako nimeimaliza. Na kama kuna pepo, yani kuna pepo au kuna mahali ambapo Mungu anawaweka wale ambao wanakuwa wamefanya mema, wametimiza wajibu wao wakiwa duniani, basi na mimi niingie kwa uhalali nikiwa najifurahi kwamba Mungu, vita nimeimaliza. Sio tu mtu amezaliwa, amezaa, eti historia inasema alizaliwa, akaolewa, akazaa watoto 10, ameolewa mwaka 2000, amekufa mwaka 2000, labda 2015, amekufa na watoto 12. Tunamshukuru Mungu, Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Mwendo ameupiga. Yaani hakuna lingine linalosema hapo, yaani alizaliwa, akasoma shule, akaolewa, akazaa, akafa. Full stop. Hapana, mimi naikataa. Naikataa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo mimi nasema nitakuwa mwema sana. Mpaka kama kuna mahali ambapo Mungu anawawekaga watu wema, anawekaga kwa uhalali. Sasa kama ambavyo kuna watu wabaya ambao wanajiapiza, hakuna mbaya anaweza akakuhurumia. Hayupo anaweza akakuhurumia. Eti unasema tunakahurumia na kenyewe kaache kanaendelea kuongea, tunakahurumia. Hakuna, wewe unihurumie. Wewe unihurumie mimi? Uongo bwana, acha uongo. Moyo wako unaona, unaongea tu mdomo kwamba tunakahurumia. Hawezi kunihurumia Mungu, hawezi kukuhurumia. Kwa hiyo bwana, ndo hivyo. Hoja yangu ilikuwa ni hivi kwamba watu huyo kijana aliyechoma picha ya rais alipatikana kwa muda mchache sana. Mimi hapa niliimba wimbo nikasema bandari hatarini, nikazungumzia habari ya Ngorongoro, nikazungumzia habari ya swala la mtoto Mbarikiwa, nikazungumzia habari za vitu kupanda, gharama za vitu kuwa juu, watu wa nikasema umeme kukatika, kazi zinasimama kwa sababu umeme kukatika na vitu kama hivyo. We yaliyonikuta. Mimi sikushtakiwa na BASATA, mimi sikushtakiwa sijui na nani, mimi nilishtakiwa na rasia wangu. Kwa mimi nimesema mimi niliimba tu wimbo. Sasa hawa mama, Mungu wangu, wamechoma picha, wamechoma vitenge vina picha ya mama. Tena vitenge vimegharamikiwa. Sijui wangekuwa huku kwetu. Yaani nimejiuliza sijui nihamie kwao huko. Sio, ngoja ni Google nione wako mkoa gani.
Alafu ikiwezekana nihamiage huko huko, inaonekana huko kwao mambo yako vizuri vizuri, sio mabaya kama huko kwetu, labda huko. Ila sasa nimalizie kwa kusoma kitabu katika Isaya sura 42, nasoma mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wameteswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Wametekwa, wamepotezwa, hakuna asemaye rudisha, hakuna asemaye waachilie, hakuna, kwa sababu anajua, wengi anajua akisema anajua, anawaza, ila wangekuwa wamepoteza mtu. Kuna mtu aliuliza asema hivi, kama anasema Mbarikiwa anachanganya dini na siasa, Mbarikiwa sijui nini, asiseme habari ya kuoa kwa mtoto wake, afike mahali anyamaze sijui nini. Baadaye mtu akaulizwa kama hivyo ungekuwa ni wewe umezaa mtoto pekee, mtu amemuua mbele ya macho yako, amemuua afa anatamba mbele ya masikio yako ukiwa unasikia kwamba amefanya hivyo ilitosha kwenye nafasi ile, asingefanya hivyo asingetosha kwenye kazi aliyopo. Alafu unaamua kushtaki, unaenda kushtaki kwamba najua naweza nikapata ushirikiano, lakini pia najua nyie uwezo huo mnao kupitia mitandao na kuona kwamba ile simu ilipigwa ni muda fulani, tarehe fulani, masaa fulani. Kwa hiyo mnaweza mkajua, mkaangalia kwamba TRA unaweza kujua hivyo hivyo, wasomi wanajua, kwa mimi sijasoma. Haya, sasa ameenda kushtaki, amegeuziwa kesi. Yeye akaambiwa amesambaza taarifa za uongo. Haijakaa sawa. Yeye ndo hajafuatwa, yeye ndo ameenda kushtaki. Amefika kushtaki, kageuziwa kesi, ikawa hivi. Mashahidi kuja mahakamani wanasema ushahidi wa uongo, mara mtoto alikuwa wa kiume mwenye miaka 13 na wakati mtoto alikuwa wa kike miaka 11. Haya, asante. Kesi imeenda mahakama ikajiridhisha kwamba Mbarikiwa apewe haki yake, kwa sababu kwanza mtu alitoa tuhuma hizo hajawahi kutokea mahakamani kukanusha kauli hizo, kuonekana kwamba ni za uongo za kweli, lakini mashahidi waliokuja hakuna shahidi hata mmoja aliweza kusema kwamba maneno ya uongo au ni ya kweli. Ila mashahidi wote waliofika walisema kazi zao na nafasi zao, na kusema, na wengine zaidi wote walikuwa hawajui wamekuja kutolea ushahidi kesi gani na mtoto gani. Imekuwa hivyo, mahakama imempa ushindi Mbarikiwa, imetenda haki. Zimepita siku chache, sijui nani amekata rufaa, sijui nini. Yule mtu anasema, yaani wameua mwanangu, wafoka, uwe washtaki. Akaambiwa kesi ya ngedere huwezi kumpelekea nyani, kwa sababu kama tu alishtaki amegeuziwa kesi. Imekuwa hivyo ilivyokuwa. Umesikia story kama hiyo. Ashtaki wapi? Ai, wajisema ya ya ya. Yaani mimi yani yule mtu akawa mkali, anasema yeye hapana, mimi nakufa na mtu. Mwanangu. Nakufa na mtu, machozi yanamtoka. Sasa mimi na watoto wengi, lakini hata mmoja nataka watoto wangu niwaone. Sasa nina mmoja tu. Nakufa na mtu, haiwezekani mimi nakufa na mtu. Aha. Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Asante. Sasa jamani, kuongea ni mengi, ila nishie tu hapo. Kuongea ni mengi, nimechanganyikiwa hapa, najiuliza kwamba jamii, tafute nauli mimi niende huko waliko hao kina mama, kwao kumetulia, kumeseto, labda huko. Sijui bwana, lakini mimi naamini kuishi kwa wema, naamini kuwa mwema. Kama kuna mabinti wanasema mimi nataka nizini sana, yaani mimi nizini sana mpaka kila mtu anijue. Sasa mimi nataka niwe mwema sana, na kama kuna kitu namshukuru Mungu ni kwamba maisha yangu pia ni masafi. Namshukuru Mungu kwa kila namna, lakini pia namshukuru Mungu kwacho, kwa sababu ninatafuta kutangazia watu uwezekano wa kuwa wema, wakati mimi mwenyewe nikiwa natafuta mimi mwenyewe niwe mwema, yaani maisha yangu yawe barua ya kusoma mbele, pembeni, kushoto, nyuma, kulia. Yaani mtu akigeuza barua anaweza kusoma mahali popote bila kuwa na maswali. Sasa mimi nitakuwa mwema, nitakuwa mwema bila kuhesabu maumivu na mateso. Ni kweli Yesu mwenyewe alisema moyo uko radhi, lakini mwili ni dhaifu sana, na tunaweza yote katika yeye atutie nguvu, atupe kuweza. Mimi naamini kuweza, na bado naendelea kujiuliza sisi kwetu huku mbele sisi viongozi wetu ni wachapa kazi, hakuna uzembe uzembe, hakuna ujinga ujinga. Masaa 24. Haya, Mimi niishie hapo bwana. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Anasema hivi, tengeneza njia ya Bwana, anyosha mapito yake, kwa sababu Mungu mwenyewe anakuja akulipe sawa sana maisha yako. Anaheri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayetekwa, atakayepotezwa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndio maana neno Maranatha. Na pia ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuishi ukiwa umepiga magoti. Na wakati huo umetengeneza kitu ambacho kitaishi miaka mingi, hata kama utakuwa umeishi miaka michache, kuliko kuishi miaka mingi kumbe ulizikwa mapema. Namwomba Mungu anisaidie sana. Mimi nikiimba Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, Tanzania, Tanzania, heri yako kwa mataifa, Tanzania, Tanzania, nuru yako kwa mataifa. Nimesahau sahau kidogo. Nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we, Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo. Yaani nasema Tanzania nakupenda kila nakuota. Bwana niishie hapo. Mimi nataka nihame Mbeya.